Zarina Hassan bado anazidi kutikisa watu na wanaotikiswa zaidi hapa ni sisi wa Bongo, kwa sababu anaelewa kabisa ni watu ambao mara nyingi sana hata yeye pia huwa anatushusha akili, hatujui fashion na kadhalika na kadhalika, kwa sababu mara nyingi sana Zarina Hassan akitupia nguo zake hapo, akitupia fashion zake, basi watu huku ni lazima watamweka vikao na kuanza kumjadili kwamba oh, nguo aliyoivaa haiendani na hiki, mbona amevaa ndawe ya rangi hii, 1 2 3. Sasa amepata tena kurudia kile kitu ambacho alishawahi kukifanya, japokuwa sio kwa vile, ila tu Zarina most of the time anapendaga sana kuvaa nguo transparent kiasi cha kwamba hata ile ya ndani pia inakuwa inaonekana, jambo ambalo pia wengi sana wanakuwa hawapendi kutokana na status yake, lakini pia familia yake, heshima yake na kadhalika. Sasa location yake kwa sasa hivi inasoma kule Lagos nchini Nigeria. Unafahamu bado issue ya Netflix, ile reality show yao bado ina trend, na hata huko pia ameenda kukutana na watu ambao walifanya wote ile hiyo reality show na issue nyingine kama hizo. Nimeona amehagi pale na Swank Jerry na mambo mengine kama hayo. Sasa kitu ambacho kimezua gumzo zaidi na kuwafanya wabongo waende kule na kuanza kutahamaki kwa mara nyingine tena ni aina ya nguo ambayo alikuwa ameivaa. Hatujapoa jamani. Nilikusogezea story nikakwambia Zari bana umbo lake linazidi kuwafanya watu wachanganyikiwe ama wajiulize kwamba imekuwaje amekuwa na muonekano huu, huku akituambia kwamba yeye hajawahi kufanya surgery, ni mtu ambaye ni diet tu pamoja na mazoezi. Hivi kweli diet na mazoezi vinaweza vikamchonga mtu kiasi hiko ambavyo ilivyo? Kwa sababu unapozungumzia diet na mazoezi, ni kweli vinafanya kazi, but it's a process na chukua time sana. Lakini mtu ukitaka mabadiliko ya haraka haraka, surgery ndo huwa ni kitu ambacho kinafanya event. Surgery unaweza ukafanya kwa wiki tu afu kila kitu kikawa vizuri kabisa. Lakini Zari hajawahi kukiri kwamba ni surgery, na nilikusogezea story nikakwambia Zari ameposti video fulani, amini kuna video ambayo ina trend ikimuonyesha Zari akiwa anacheza kweli, anakatika kweli kweli na umbo lake ambalo limejichonga kabisa, yani kiuno kama nyigu, kushuka huku chini na zile boobs na kadhalika. Watu wengine wakawa wanasema ni fake. Sasa hatujapoa, of course ametujia na issue nyingine ambayo ni konki kweli kweli. Kuna wengine walikuwa wanafikiria kwamba Zari ni mtu ambaye anavaa vigodoro. Sasa nahisi anavaa hizi transparent ili tujue kabisa kwamba havai vigodoro, kwa sababu vigodoro unajua ni kama ni ile tight ambayo inavaa inakuwa na hivyo sponge nini ya kutunisha tunisha. Mimi hata ukishika hivyo unaona kabisa ni kama kitu fulani ambacho kipo. Yaani ile underwear inakuwa yani ina hayo mambo ambayo yanakuongezea vitu fulani hivi. Lakini unapozungumzia kwa surgery ni kitu ambacho kinafanywa ndani kwa ndani, upasuaji wa ndani kwa ndani, na maana mtu akiona anakuona ni wewe kabisa, nyama kabisa zinaonekana, sio kwamba ni kitu ambacho umekivaa, kwa sababu tayari kilishafanyiwa upasuaji kabisa OG. Sasa Zari anavaa hizi transparent ili kuondoa labda ile dhana ya watu kufikiria kwamba anavaga vigodoro, japokuwa si mara ya kwanza, lakini pia kuonyesha watu bado kwamba fashion sawa vijui vizuri. Na ukijaribu kutazama vizuri hata miongoni mwa watu ambao yuko nao ama ameambatana nao ama alopiga nao picha huko Lagos katika hii red carpet ya Netflix hapa, unaona nao wamevaa vitu kama hivyo vya transparent, kama huyu hapa jamani, nguo aliyoivaa, ina maana hata ndani pia inaonekana kabisa kitu alichokivaa. Na hata Zari pia nguo aliyoivaa, wengine wanasema sasa kulikuwa na haja gani ya kuvaa iko kigauni, so ungevaa tu hiyo bra na hiyo underwear basi tungeona, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa. Bra inaonekana ile pale imejichora, lakini pia na huku chini amevaa underwear nyeusi inaonekana. Unafahamu kuna kipindi fulani ilikuwa ni birthday ya nani sijui, Zarina Hassan na marafiki zake. Zarina Hassan alienda kwenye party akawa anacheza, kwa bahati mbaya nguo ikafunuka ndani, akawa amevaa kitu fulani hivi cheusi. Watu wakamshusha akili kweli, wakamwambia hivi, na wewe unavaa nguo nyeupe ndani unavaa nyeusi. Wengine wanamwambia mchafu. Sasa jamani, kweli uvae nyeupe alafu uje tena kuvaa nyeupe? Zari alienda mpaka live akaanza kuwaumbua watu na kuambia nyie nyamazeni kwa sababu hamtumii akili. Ndio maana kila siku mimi nawaambiaga ninyi wabongo, nyinyi akili zenu ni kama za mende. Alishaigi kutuambia hivyo, unajua. Kwa sababu kwa mambo ya fashion pia yani sasa inakuwaje mtu avae nyeupe afu ndani avae nyeupe tena wakati anatakiwa avae nyeusi na mambo mengine kama hayo. Mwingine akamwambia hujavaa taiti 1 2 3. Kwa hiyo vitu vingi sana.
Watu walikuwa wanavizungumza. Sasa leo hii pia ameweza kurudia ili muone kabisa kwamba yeye, kama mnamuona kabisa kwamba ni mtu ambaye unajua rangi nyeusi, wengi sana wanasema mtu ukiwa unapendelea kuvaa vitu vyeusi basi wewe mchafu. Kwa hiyo hivi alivyovaa watu wajue kabisa okay, kama mmeniclaim mimi wa kuvaa nyeusi always, basi na hii pia ni nyeusi. Semeni tena. Kuna siku pia mara baada ya lile kupita, kuna siku pia aliposti kitu kama hivyo, amevaa tena transparent alafu akapiga dongo. Leo hii hajapiga dongo, ila anajua tu kabisa nikiposti hii kitu tayari kuna wabongo huku watakao kuja juu na kuzungumza shiti zao. Kwa ameiweka tu pale, ameweka tu caption ya kawaida, ameandika what a night in Lagos at the Watch Party hosted by Swanky Jerry, na akaweka pale credit ya Netflix, unaona, na hashtag ya Young Famous and African. Kondo hivyo wako kule Nigeria, na lakini nimemwona Diamond yeye hajaenda, ila wenzie wote ambao walikuwa nao kule mostly wako kule, na mavazi waliovaa ni hivi kama ambavyo tunawaona, ni vitu ambavyo vinaonekana kweli kweli. Kwa Zari anajua kabisa kwamba huku Bongo lazima vikao vitaanza kumjadili namna ambavyo amevaa hiyo transparent hapo, vitu vya ndani vinakuwa vinaonekana, na ni ile ile rangi ambayo watu walianza kumsema nayo. Sasa comment nyingi sana. Huyu alisema kwamba naked is the only fashion. Anasema kwamba utupu ndio fashion, ndio fashion pekee. Huyu anasema kwamba you are definitely my favor honey, you are a boss loving but powerful. That's what all women should be. Hapa wengi sana unajua wameweka comment kuhusiana na pia reality show ile. Yes, kwa sababu Zari mule ndani watu wengi sana yani ni kama wamempenda yeye tu. Huyu hapa anasema Diamond hakuoni tena, kasahau. Yani the way anavyovaa vile wanamwambia Diamond hakuoni tena. Huyu alikuja hapa akasema du, Diamond atakoma mwaka huo. Mwingine alicomment hapa akasema hapa kuna watu watauliza kwa nini kavaa na nilia nyeusi, sijui alitaka Zari avae nyeupe na nguo kama hii. Kwa hiyo hivyo, na kweli kuna watu wengine watajiuliza sio alitaka avae nini sasa hapa, nyekundu ama nini, wakati tunaona kabisa ni nguo hiyo inaendana na kitu cheusi huko ndani. Kwa mara nyingi sana Zari huwa hakurupuki katika vitu ambavyo anavifanya. Ni mtu ambaye fashion sana anazijua, akivaa hii anajua nikivaa na hii inaendana zaidi na mambo mengine kama hayo. Sema wale ambao sasa ndo lazima tu tutaweka maswali. Huyu alikuja hapa akacomment akasema boss lady, wanasema oh yes queen. Mwingine alicomment akasema macho yako yanaona kama mimi. Itakuwa macho yake yamezoom kabisa hadi ndani kule. Huyu anasema Mama T. Mwingine alicomment akasema Zari the boss said you are becoming too much, you are giving us poor men sleepless night. Zari kuna watu kawasumbua huko. Huyu anasema wabongo tutakoma, tumezoea madera, tutasema it is too real, revealing. You look evil mama, mother of four, you look 21 I swear. Anamaanisha kwamba anaonekana vizuri bana, yani yuko vizuri. Huyu hapa anasema kwamba alicomment hapa akasema nimeona Black Chew. Huyu alicomment hapa akasema kwamba hail to the queen. Comment nyingi sana hapa. Nyingine Zari amekuwa akizijibu, na zile ambazo amekuwa akizijibu ni za wale watu ambao yeye anafahamiana nao, sio kwamba eti ujibu wewe kucomment kuhusu nguo yake sijui ya kujibu. No, no, yani siku hii yeye hakuwa kabisa katika mudi hiyo, though sometimes huwa anakuwa na mudi hiyo ya kuwajibu watu. Huyo anasema tutafute hela, mbona hizi nguo tutavaa na kusifiwa na ukoo mzima tumependeza. Mwingine akaja hapa akasema Zari kawapiga na kitu kizito kichwani, hongera mwaya. Huyo anasema hatari na nusu. Mwingine akasema hivi Diamond jamani, kwa nini hakuoa huyu mwanamke mzuri hivi, mashallah. Mwingine alikuja akacomment hapa yes my girl, na comment nyingi nyingi hapa. Kwa hiyo hata wenyewe pia wamejiuliza kusema kuna watu wengine watakuja hapa watasema kwamba ni kwa nini amevaa underwear ya black wakati anaona kabisa kwamba ni nguo ambayo inaendana na hivyo. Sema tu ndo vile wengine wanamwambia Zari bana, Zari this is too much. Mbona mambo yanakuwa hivyo? Wengine wakaanza kumwambia Mange akiona hivi anatamani kufa kwa sababu yeye yani level hizi za kuvaa hivi, japokuwa Mange naye huwa anapaaga kweli mambo hayo.
yananilia, yani yeye tena sio kwamba anaficha, yani kama amevaa iko hizi underwear zote yeye kwake anaga shida kabisa. Sasa Zari ni nadra sana. Zari labda umuone yuko zake swimming juu wapi, mara nyingi sana anavaa nguo ambazo ni transparent, sio kwamba juu hakuna kingine kipo. Kwa hiyo mwingine akasema shoga yetu naye amvaage hivi hata mara I mean, hata mara moja moja. Sasa hapa sijui ni shoga gani ambaye anaambiwa. Kwa hiyo issue nzima ndo hiyo jamani, kwa jinsi unavyomuona Zari hapa, nguo aliyovaa, just ni kweli fashion ndio fashion, tuachane naye tu ama kutokana na hadhi yake, umri wake, familia yake, ni vitu ambavyo kwa kibinadamu tu sio sahihi. Maana wengine washaanza kusema Zari too much. Sasa jamani, wengine uachie wengine kwa sababu inaleta kitu ambacho sio afya. Una watoto wa kike, una watoto wakubwa wa kiume, kwa hiyo unavyofanya hivi si jambo jema. Anyway, utaachia comment kuniambia kwako wewe namna ulivyo zoom in out ni sawa kwa mama kama Zari, mwanamama kama Zari kuvaa hivyo hata kama ndio fashion ama kuvaa nguo kutegemeana na sehemu ambayo unaenda. Achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.